Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah. Mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikihappen huko mitandaoni. Ni kwamba kama ulikuwa hujui bwana, ni kwamba FAHYMA ni moja kati ya wanadada ambao wamekutana na mambo mazito kweli kweli, na moja kati ya vitu ambavyo vimehappen ni kwamba kutokana na ile issue ya maneno yake yeye mwenyewe sasa hivi yamekuwa kama yanamrudia na watu wanatumia kama silaha ya kumkandia, tunaweza kusema hivyo kwa sababu kama unakumbuka vizuri back then ni kwamba FAHYMA alikuwa yuko katika mahusiano na mtu mzima RAYVANNY V Vanny Boy, na kwa muda ule bwana ni kwamba FAHYMA alikuwa wakipendana sana, na FAHYMA alikuwa akijisifia na kujitamba na kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na mpenzi wake huyo RAYVANNY, na kwamba akadai kwamba yeye hawezi kuachika kwa sababu yeye ni mtoto wa Tanga, kuachika ni ngumu na hawajafundishwa kuachwa na wanaume. Ukiachana na hilo pia vile vile FAHYMA alikuwa anadai kwamba RAYVANNY anampenda sana, yani kuachana kwao labda mmoja wapo awe amefariki, yani ametangulia akhera. Lakini baadaye tukaja kusikia fununu kwamba wawili hawa wameachana tokea RAYVANNY aanze kuintroduce ile EP yake ya Flowers, ambapo katika moja kati ya video ambao walishuti ni kwamba ilimkera FAHYMA, FAHYMA akamind na vitu vingine kama hivyo, ikasababisha mgogoro kati yao, and then tokea pale mahusiano yao yakawa hayajulikani kama wako pamoja au la. Ni kwamba mambo yalikuwa yakiyumba yumba, lakini at the end of the day ni kwamba tumekuja kugundua kwamba wawili hawa wako pamoja officially baada ya RAYVANNY kuonekana akiwa ame move on katika mahusiano mengine na mwanadada anayefahamika kwa jina la Paula Kajala. So ni kwamba Paula bwana ni kwamba alikuwa yuko single of course, alikuwa yuko na mama yake wakiwa wanaishi pamoja na mtu mzima Harmonize Konde Boy, lakini at that time kuna mistake alifanya Harmonize akamtongoza pia Paula, na kitu ambacho kikasababisha mahusiano yake Harmonize na Kajala yakaishia hapo. Then tukaona wamehamia wameswitch upande wa pili kwa RAYVANNY, na RAYVANNY akawa na date na Paula baada ya RAYVANNY kuvujisha conversation zote ambazo zilikuwa zinaonyesha Harmonize akiwa anamtongoza Paula. And then baada ya hayo yote kuhappen, sasa mambo yakawa chambole kwa upande wa FAHYMA, watu wakawa wanamkandia kwamba inakuwaje ulikuwa unajisifia kwamba wewe uachiki na vitu vingine kama hivyo, sasa hivi umeachika na mpenzi wako sasa hivi ana date na mtoto mdogo tu wa miaka 19, yani Paula Kajala. So ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimwandama sana FAHYMA, na kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea mitandaoni, watu wakadai kwamba kwa vile sasa hivi FAHYMA yuko single na Harmonize naye pia yuko single, basi Harmonize ajisogeze pale achukue mtoto mzuri FAHYMA aishi naye. Lakini sasa hiyo issue ni kama ilikuwa ni masihara, watu walikuwa wana suggest hivyo, lakini Harmonize hajafanya chochote, haja make move yoyote kwa FAHYMA, japokuwa tulikuwa tunaona posti nyingi sana zinapostiwa sana na wakina H Baba, walikuwa wanamposti sana RAYVANNY na yeye katika page zao za Instagram bila kuweka caption, sana sana tu walikuwa wanamsifia amependeza na vitu vingine kama hivyo, issue ambayo ilisababisha watu kuhisi kama vile kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya FAHYMA na moja kati ya members wa Konde Gang, ambapo watu wengi sana walikuwa wamemtarget kwamba ni Harmonize. Lakini mwisho wa siku tukaja tukaona kabisa kwamba Harmonize wala hajajihusisha na chochote kuhusiana na hiyo situation nzima. Ni kwamba Harmonize anaendelea ku make moves zake za kimziki na biashara kwa ujumla, lakini sasa hii issue ikaja ikamdondokea mtu mzima IBRA, moja kati ya member wa Konde Music Worldwide. So tulishaanza kuona vitiza, ni kama vile IBRA alikuwa akitease vitu fulani hivi katika page yake ya Instagram, ambapo ilikuwa inaonyesha kabisa kama vile kuna kitu kinawezekana kawa kinaendelea kati ya IBRA wa Konde Gang pamoja na RAYVANNY. So ni kwamba watu walikuwa wanashangaa sana, bwana, hii inakuwaje tena? Tunamuona IBRA akiwa anamposti sana RAYVANNY na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu kuna moja kati ya posti ambazo IBRA alishawahi kuziweka katika Insta story yake, lakini hiyo haikuwa kwamba ndo posti ya kwanza kabisa IBRA kuiweka katika Insta story yake kuhusiana na FAHYMA, bali ilikuwa ni kama posti ya pili hivi. Lakini hiki kitu ambacho alichokiandika hapa kilifuatiwa tena na comment nyingine, ambapo hiyo comment sasa ndio ikaibua mambo mazito, watu wakaanza kuhisi kwamba imekuwaje tena, mbona mambo yamekuwa hivi? Inaonyesha kabisa kama vile kuna vitu vinaendelea, kwa sababu post ambayo ameiweka IBRA ilikuwa inasomeka kwamba post ambayo aliiweka IBRA aliweka post hii hapa katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika kwamba Mama J, alafu alipost picha pale ya RAYVANNY. Watu wakaanza kujiuliza kwamba je, kuna nini? Mbona kijana ameweka hiyo posti alafu hajaeleza sana, amezungumzia tu Mama J akiwa anamaanisha Mama Jaden. So watu wakawa wanajiuliza kwamba hii inamaanisha nini? Lakini ukiachana na hiyo, kuna issue nyingine tena, mtu akaja akasema kwamba kuna watu pia wakaja huku RayVanny alikuwa kama vile ana stress kwa sababu kila mtu akija kucomment katika page yake na kuhusiana na RayVanny alikuwa anamjibu na anamjibu kidogo short fulani hivi, majibu ambayo sio mazuri sana. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Boy la Kibembe DRC ameandika kwamba sitaki shobo ni sha block block, unaujua huo wimbo au nikutumie? RayVanny akaja akamjibu kwamba mtumie dada yako kijijini. So hii ilikuwa kama vile imemkera RayVanny, ni kama vile watu walikuwa wanamtania na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho yeye hakupendezwa nacho. Lakini sasa tukirudi katika ile posti ya IBRA ambayo aliiweka pale Mama J, afu akaweka kinyani kimeficha, kimoji cha ngedere kimeficha uso, kama vile yani amependa sana the way alivyo, amependeza sana katika ile picha ambayo ameipost, na of course ile ilikuwa ni picha kali sana. Lakini sasa kuna posti nyingine ambayo tumeiona huko Instagram, ambapo hii bwana ilikuwa ni posti ya IBRA akiwa ameweka posti ya kwake, lakini alikuwa kama vile anampa maanake tunakumbuka tu kwamba juzi juzi hapa kulikuwa kuna party ya birthday ya DJ7 Worldwide, ambapo katika ile posti bwana ni kwamba DJ7 watu wengi sana walikuwa wanamuishi happy birthday, akiwemo Harmonize, IBRA na memba wengine wa Konde Gang. Sasa IBRA alimuishi DJ7, DJ official DJ wa Harmonize kwamba happy birthday big brother DJ7 Worldwide, uishi maisha marefu kakaangu. Akaweka pale emoji ya makeki keki, mashampagne na vitu vingine kama hivyo, akiwa na show love kwa DJ7 Worldwide. Lakini DJ7 yeye alivyokuja kujibu akajibu kwamba Baba J mikono juu. Ameandika Baba J. Sasa Baba J hii ukija ukiunganisha na ile, ukiconnect dot na ile post iliyopita ambayo aliposti IBRA katika Insta story yake ambayo aliandika kwamba Mama J, yani Mama Jaden. So alivyo yeye pia amebatizwa hilo jina na DJ7 kwamba Mama Baba J, it means kwamba yeye ndo Baba Jaden, yani baba wa kufikia wa Jaden, mtoto wa RayVanny na mtu mzima RayVanny. So hilo jina limepachikwa kwa IBRA baada ya kuonekana kama vile kuna vitu vinaendelea kati yao. Sasa hiki kitu bwana ni kwamba kimezua mtafaruku mkubwa sana, lakini mpaka hapa watu wengi sana wameshangazwa baada ya kuona hivi, maana comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo situation. Watu wanashangaa kwamba nini kinaendelea. Kuna mtu akasema kwamba bwana bora nisilie lakini niweke bando, bora nisile lakini niweke bando. Kuna mtu anasema kwamba bwana wa Tanzania mnanibamba sana. Huyu ni Mkenya anaitwa Betty Betty she underscore. Kuna mtu mwingine anasema bwana Instagram sasa hivi imekuwa raha sana aisee. Huyo ni Sarah Beauty 53. Kuna mtu anashangaa hapa bwana ala, kumbe ndo hicho kinachoendelea, kijana amekuwa Baba Jaden. Huyo ni Scott Mastori amekuja kusema hivyo. Bill Gates TZ amesema kwamba bwana mambo kweli yameumana. So hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wameshangazwa kuona kwamba kuna vitu vinaendelea kati yao. Sasa hii issue bwana ni kwamba imekuja imezua utata mzito, nitakuletea on the next video. Lakini kwa hiki kitu ambacho kimeendelea, unahisi kama kweli kwamba IBRA anaweza akawa na date na Mama Jaden, yani ex girlfriend wa RayVanny? Maana tumeona akiwa kama vile akiwa anaposti picha za RayVanny sasa hivi, na pia vile vile DJ7 amekuja kumuita IBRA Baba J. So imekuwa kidogo watu wameanza kushangaa kutokana na hiyo issue. Je, unahisi kwamba hii issue ni kweli au ni stunt tu au ni utani wanafanya? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.